Leo hii tunazindua uzinduzi maalum kwa ajili ya walemavu kuwa wanaweza kuipanda mlima Kilimanjaro. Kwa kweli ni historia. Historia hii kuiacha bila kutoa mapongezi kwa rais wetu, tunasema nini kama bila kutoa shukurani? Kwa niaba ya walemavu wote Tanzania hii na duniani kote, tunasema Mwenyezi Mungu amjalie rais wetu, amjalie afya njema, aendelea kutuona Watanzania bila kuangalia itikadi, dini au vyama, ili tuweze kupambana, kuweze kufanikiwa katika ushindi penye maendeleo ambayo anataka yeye rais, na sisi tuko nyuma yake. Walemavu wanasema tunaweza na tutampa ushindi mkubwa, na tutahakikisha watalii Tanzania wanakuja. Na watalii watapokuja ni sifa kubwa ya Watanzania kuwa Tanzania imeridhia haki za walemavu, na leo walemavu tunapokea kesho walemavu 22 ambao wameweza kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa nini namshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru rais wetu na viongozi wengine wote waliotuletea chachu? Harakati zake mpaka kufika hapa si padogo, lakini kwa idhini zao na ridhaa zao ndio mnaona leo tumefikia hapa. Bunge kama mbunge, tuna waziri mkuu amelipa baraka hii safari yetu. Spika wa Jamhuri ya Muungano Bwana Ndugai ametoa idhini yake. Katibu wa Bunge ametoa idhini yake Bwana Kigaigai. Na ndio maana amemleta na katibu kutoka Bunge kuja kuhakikisha usalama wetu, ulinzi wetu na mambo yote tunafanya. Wao Bunge wamemleta mwakilishi kuja hapa. Wizara ya Maliasili ikiongozwa na Mheshimiwa Kigwangalla Hamisi ametia ridhaa yake. Bwana Kanyasu anapita kupiga simu mpaka anajiuliza mko wapi, na sasa hivi tunapanda mlima, na maana na yeye anafuatilia mguu kwa mguu mpaka kieleweke. Bila kumsahau katibu mkuu ndio mtendaji, ndio ametoa idhini kuambia taasisi zote zinazoona zimetuleta hapa na kutuhakikishia usalama wetu, ulinzi wetu na mpaka kufika hapa Kilimanjaro. Nasema asante Mungu. Na sitakusahau Mheshimiwa Naibu Waziri wa Walemavu Mheshimiwa Stella Ikupa, wote Mungu awajalie na waendelee kutusimamia ili walemavu na wao sauti yao iweze kusikika pote, kuanzia ndani Tanzania mpaka nje ya nchi. Tutakwenda Serengeti, tutakwenda Ngorongoro, tutakwenda Selous na tutamalizia Zanzibar. Manake Zanzibar ndio maeneo yetu ya mwisho kwenda kuogelea huko. Hivyo Zanzibar oye! Mnakiona ni kitu kidogo, lakini kwa sisi watu wenye ulemavu ni historia. Mwaka 2019 tunafunga, haijawahi kutokea. Nishukuru sana TANAPA na niwashukuru wote walio organize hii shughuli, na tumefikia mahali ambapo kila mmoja amefurahi. Furaha hii ni neema katika nchi. Mmoja akihuzunika basi inakuwa karaha katika nchi, lakini hii sasa hivi tunakokwenda hakuna siku ana furaha, kila mmoja anafurahi, mlemavu anafurahi, wasiokuwa walemavu wanafurahi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuendelee kumwombea rais wetu aendelee kudumu na afya njema, amlinde, amlinde, ampe uwezo mkubwa wa kuitoa nchi hii mpaka pale anapopataka, na sisi tuko nyuma yake. Asanteni sana.
Ikiwemo makundi wenye ulemavu imeanza kupanda mlima Kilimanjaro. Kama unavyoona nyuma yangu ndo safari imeanza hivyo, tunakwenda tunapanda mlima Kilimanjaro.